Waumini walikusanyika kwa ibada ya Jumapili katika kanisa la Presbyterian Central Mission of Africa PCMA tawi la Mianga lililoko katika eneo bunge la Bumula, kaunti ya Bungoma, ambapo ujumbe wa matumaini na baraka uliwajaza sio tu kiroho bali pia kisiasa.
Who is the MP of Westland? Do you know him? Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi sitaki kujua ni ndugu wa nani, lakini mnamjua. Muende Westland muone kazi yenye amefanya. Just go to Westland. Alafu muone kazi yenye amefanya.
Askofu mkuu wa kanisa hilo Lawrence Busuru alitumia ibada hiyo kutoa wito kwa kumuunga mkono mgombea ugavana wa Bungoma Timothy Wanyonyi, akimtaja kama kiongozi mwenye maono anayetilia mkazo ustawi wa wakazi wa kaunti hiyo.
Kwa hivyo leo tumekuwa na kongamano la makanisa yetu yote ya region ya Bungoma. Mimi kwa mtazamo wangu, maana wanasema kwamba angalia kwanza kazi yenye mtu amefanya namna gani. Kwa hivyo mimi kwa mtazamo wangu, mimi nimemuona huyu kiongozi mwenye amekuja anaitwa Tim Wanyonyi ambaye amekuwa Westland kama MP. Mimi mwenyewe nimetembea Nairobi na nimetembelea eneo lake la Westland. Amefanya maendeleo makubwa sana. Kwa hivyo mimi kwa mtazamo wangu, kama atakubalika hapa Bungoma, anaweza kuleta mabadiliko makubwa sana Bungoma, sawa sawa na yale ambayo amefanya Nairobi. Kwa hivyo kwa mimi kwa mtazamo wangu, mimi naona kwamba tukimpatia Tim Wanyonyi, maana ni mtu mwenyenyekevu katika siasa zake, hana matusi, hana kujigamba, hana maneno mengi, lakini kazi ndiyo ako nayo, tunaona inafanya.
Waumini waliohudhuria ibada hiyo walitoa kauli sawia, wakimtaka Wanyonyi asimame imara katika ahadi zake na kuhakikisha kuwa anatekeleza ajenda yake ya maendeleo, jambo ambalo alisema limekuwa changamoto kwa viongozi waliomtangulia.
Vile nimeendelea kumsikia katika redio, ninamuona huyu Tim Wanyonyi akiwa ni mtu mzuri mnyenyekevu. Katika msaada wake, hakika tukimuita na tukimuomba aje katika maeneo haya ya Bungoma, hata hapa Mianga pia kuna uwezekano atafika. Tukiendelea kuomba kwa Mwenyezi Mungu ili ya kwamba aje atusaidie kupitia kwa hawa wananchi na wawe na maisha mazuri, watoto wetu wasome, hata wapate kazi kupitia kwa huyu.
Kitu nimeona kati ya magavana ya Bungoma ambao wamesimama, mimi naona Tim Wanyonyi anastahili kuwa gavana wa Bungoma kwa sababu tumemuona pale amekuwa amefanya kazi ya Westland na ni mtoto wetu wa Bungoma ambao sisi ambao tumeona maendeleo amepeleka Nairobi, na sisi tunamhitaji arudi nyumbani atufanyie maendeleo nyumbani bila alikuwa amefanya Nairobi Westland. Tim Wanyonyi, wito wangu naona ni mtu mnyenyekevu, hana hasira, hana mapendeleo, ni mtu ambao anampenda Mungu. Akikuja naona kwamba atatufanyia kazi kwa hekima na maarifa.
Vijana waliokuwepo pia walionyesha matumaini makubwa kwa kiongozi Wanyonyi, wakitumaini kuwa atashughulikia swala sugu la ukosefu wa ajira. Walimsihi pia awe mstari wa mbele katika kuhakikisha usawa katika elimu, upatikanaji wa huduma bora za afya, uwezeshaji wa vikundi vya kina mama, ajira kwa vijana pamoja na uboreshaji wa miundombinu.
Personally, nikimwangalia Honorable Tim Wanyonyi na nikilinganisha kazi ambayo amefanya kule Nairobi pale Westlands, naona amefanya kazi mzuri. Na kwa hiyo katika maoni yangu venye Bishop ameongelelea, tunaposema ya kwamba tunamuunga mkono, itakuwa ni jambo la busara. Tunapoangalia jambo la kwanza, yeye ni mtu ambaye amekuwa katika kiroho, kwa sababu inaweza kuwa ni prophecy. So when the prophecy comes, it is upon us to sit and wait to attain its fulfillment. Are you getting? So akisema ya kwamba ni Tim Wanyonyi, sisi kama yeye kama akiwa kama baba yetu wa kiroho, it is a prophecy he is giving. Unaona? So hiyo prophecy tunakaa tukiingojea, tunaiombea.
Wanyonyi nimemjua kwa muda akiwa MP wa Westlands na nimeona developments ambazo anafanya katika hiyo constituency ni poa. So naona kama akikaa huku kuna venye atatuinua watu wa Bungoma because kazi anafanya kama vile tumeambiwa na Bishop ya kwamba tuchague watu kulingana na kazi wanafanya. So team kikazi ako fiti. Unlike hawa wengine wamekuwa wanatuenjoy enjoy and then unaona wanafika place Wanatupeleka hivi hivi tu, wanasema wataleta developments, hawaleti. So mi naona kama team ako fit na anaweza leta changes Bungoma County. So Timothy Wanyonyi, wakati unakuja, tafadhali yale ambayo utakuwa una promise ya kwamba utafanyia wananchi wa Bungoma, tafadhali make sure umetimiliza, because that's what we've been lacking ever since hao magovernors waanze kukuja. Ndio hawa kina Wangamati wamekuja, kina Lusaka wamekuja, wanatuambia watafanya hii na hii, but inafika place wanatuachilia. Vijana ndio hawa hatuna majob mazee, siku hizi tumeogopa hadi kuoa, juu uchumi nayo ni mbaya. So I hope akikuja atafanya kitu na sisi vijana atu empower. Hizo empowerments wanapelekea wamadhe na wazee, pia sisi vijana watuletee empowerment.
Katika siku za hivi karibuni, Timothy Wanyonyi ameonekana kupata msukumo mpya katika siasa za Bungoma baada ya kuungwa mkono hadharani na kanisa la Kianglikana pamoja na wabunge wanane, madiwani 62 wa kaunti na makundi mbalimbali ya kina mama.
Wito wangu kwa watu wanaofanya kampeni hapa Bungoma na si Bungoma peke yake, hata Kenya mzima, ni kwamba wafanye kampeni ya amani. Kenya ni nchi ya amani na tunapenda amani. Mtu auze sera zake vizuri, matusi haisaidii. Wawache matusi, waweze sera na watu waone sera zao na waone matendo ambayo wametenda, kisha wawachague. Lakini mambo ya kutusiana, mambo ya kufanyiana nini, hiyo ni kuharibu sifa ya Kenya. Kenya ni nchi inayopenda amani.
Askofu wa kanisa la PCMA Mianga ameunga mkono azma ya mgombea wa kiti cha ugavana kaunti ya Bungoma Timothy Wanyonyi, akidai kuwa yeye ni mwekezaji anayeleta maendeleo katika eneo hilo. Nikiripotia mtazamo wa Dira ya Runinga ya Tandao kutoka eneo la Mianga, kaunti ya Bungoma, jina langu ni Felix Wanjala.